Hello, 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 good people. Hamjambo. Unajua sometimes unaweza ukaona mtu anacheka. Mtu anacheka mpaka unaona meno ya mwisho. Ukashangaa kwani kuna nini kimefanyika. Ama mtu amepatwa na kichaa. Lakini ndugu zangu niwaambie, mimi nimefurahi. Maana yule ofisa Manono wa IPOA amenaswa. Hey. Mimi kwanza kile chenye kinanishangaza, yule jamaa kwanza angeinuliwa kwanza akaangaliwa vizuri. Sasa ukapata amejinyea, amejiendea choo. Hey. Maana yule jamaa alikuwa anaamini Senior Dave wamekufa. Yule jamaa hakuwa anajua kama Senior Dave bado wako hai wanapumua. Hey, watu wangu, ndo natengeneza sapa pole pole hapa, na nimeamua sasa hapa naenda kukura kambuzi hivi kwa kusherehekea. Na nitakaleta hapa tukule na nyinyi on my next video. Manake sasa huyu jamaa, hey, mimi hata ningeuliza Ndoro. Ndoro ungesimamisha huyo mtu ukamwangalia hapo chini vizuri. Sasa ukapata amechinyia kweli kweli. Manake ile kustuka amestuka. Hakutarajia kama jambo kama hilo linaweza likamkuta. Maana yeye alikuwa amejua hiyo mambo ashafanya na kila kitu kimeisha. Pasipo kujua bado mwisho haujafika. Hey, Manono wa IPOA. Mr. Ndoro, thank you. Deal with that man. Deal with that man. Huyo mwanaume tandika yeye vizuri. Hivyo vile manake that is why mimi ninapenda Ndoro. Na ndio manake nilikuwa naambia Senior Dave wakati mwingine, haachi hata kuandamana eti ni afisa wa polisi, sijui ametoka wapi. No. Ndoro mwenyewe anaweza hiyo mambo. Ndoro ni mtu ambaye ninampenda sana. Ndoro anashika kichwa hata anaweza nyonga kabisa. Hata akisikia hasia, akisikwa na hasira ya vile amemfanya mpaka Ndoro amekuja kutumia pesa hospitalini, ameenda kuraswa hospitalini. Ndoro can finish that man. And by the way, that man hafai kuachwa hivyo. Na sasa wacha tuende, turudi nyuma, tuangalie sile mahali tumetoka. Unajua kuna mahali kwingine huwa tunafika, mambo yanaturusha chini, alafu mambo yanageuka yanakuwa mabaya mpaka tunakaa kujiuliza, what is not happening? What is not happening? Watu kama hawa wakipatikana, mimi ninaonelea huyu mtu ni amaliziwe kabisa. Chapo huyu apelekwe pole pole kwanza mpaka aonyeshane aliuza gari ya Senior Dave kwenda wapi. Hilo nalo mimi saa hii sitasema huyu Manono auawe. Wacha kwanza afinywe, afinywe mpaka akonde. Umewahi ona godoro ama sponge ikiwa imewekwa ndani ya maji, imekunywa maji vizuri. Sasa hiyo sponge, hiyo godoro inakaa kama huyu jamaa, huyu maraya wa IPOA. Anakaa sponge sasa. Mr. Senior Dave na Ndoro, finya huyo mtu. Na huyo askari mlipata anakaa askari mzuri, akai kama huyo Manono. Finya huyo jamaa, huyo jamaa afinywe kama nguo yenye inakamuliwa. Akisha finywa vizuri, akifinywa kweli kweli, hey, huyo jamaa ni akonde. Akonde within no days. Akikonda vizuri, akisikia amefinywa kweli, ataonyeshana mahali aliuza gari. And I'm very sure kwa sababu ile gari haikuwa na stakabadhi vizuri za kuuza. Yule jamaa hana pa kuepa, aseme eti gari ni yangu nilinunua. No. Hakuna kitu kama hiyo. Na hakuna wakati yule jamaa anaweza akakatalia gari ile akasema ni yake. Hawezi. Hilo nalo hawezi. I know. That is why I was very sure Senior Dave lazima atapata gari yake. Hilo nalo mimi nilikuwa very sure. Gari ya Senior Dave haiwezi kupotea hivyo hivyo. I knew gari ya Senior Dave iko na itapatikana. Yes. Hapa sasa mimi nishafurahikia kabisa. I'm very happy. I'm very happy. Na I'm not only happy, but I'm very, very, very happy. Huyo mtu afinywe vizuri, afinywe sawa sawa mpaka apatiane yule mwenye aliuzia gari. Akishapatiana, chukua huyo mtu, Finya yeye tena, gari ipatikane. Gari ikishapatikana, hey, aki Mr. Ndoro. Mimi kile kitu ambacho ninaona, gari ikipatikana, make sure that man has rested in peace. Yes, huyu mwanaume rest in peace. Manake the moment hawa watu kama hawa wanaachiliwa bado wanaendelea kuwa free, hao ndio wanarudi sasa, wamrudie Senior Dave, waanze kumuhangaisha kama vile Bravo ameweza kuhangaisha njia kama hii. That is why mimi ninaona huyo jamaa akipatikana, wacha kwanza afinywe vizuri taratibu mpaka gari ya Senior Dave irudi. Gari ya Senior Dave ikisharudi, hey, kutoka hapo huyo jamaa ni amaliziwe. Huyo mimi sina pingamizi kabisa. Huyo jamaa amaliziwe. Manake hata hadeserve kuishi. Unaona sasa ameuza gari 300,000, just a few money. Sasa amehama, kama alikuwa na nyumba yenye alikuwa anaishi, amehama nyumbani kabisa. Amekuja kuishi kwa baa. Amekuja kuishi kwa baa, kazi yake ni kuchoma nyama na kunywa pombe. Huyo mtu ana deserve nini katika maisha? Ndio hata ile mara ya kwanza nikawa nimetengeneza video nyingine hapo, nikawaambia huyu jamaa hata kuwa na familia ni kazi ngumu sana. Kuna uwezekano huyo jamaa hata hana bibi na watoto. Atakuache na bibi na watoto? Ili hali yeye mulisikia masimu yenye anapiga machepuko kila mahali, huko ako na kamtu, huko ako na kamtu, huko ako na kengine. Hawa ndio wale hata afadhali yule jamaa alikuwa anaitwaje? Alikuwa anaitwa Baba Kafue. Afadhali huyu jamaa ni mtu mwenye anaweza akatoka hata na watoto wa shule kwenda huko, akipeleka huyu kwenda huko, mambo yakiharibika, ndio hawa sasa jamaa. Huyu jamaa hata akirest in peace, hata mtaniambia tu, hakuna hata mtu mwenye ataweza kuja matanga yake. Hakuna. Nani atakuja matanga yake? Ili hali yeye mwenyewe ako tu hivyo. Hakuna mtu mwenye anaweza akasema eti huyu ni mpendo wake sasa, labda atakuja kwa matanga yake. Nani? Manake yeye ni yeye tu peke yake. Ni hivyo hivyo vile anaishi tu hivyo hivyo peke yake. Yes. Hana mtu wa kumsumbua. Ni yeye tu. Ana shida. Ndio manake mimi naona let her rest in peace. Hey. Watu wangu, nyinyi munaonaje? Nyinyi muonaje? Niambie, tell me. Nyinyi munaonaje? Afanyiwe nini? Mimi kwanza na congratulate Ndoro kwa kile chenye Ndoro anafanya. Mimi nasema thank you na shukrani sana. Finya huyo jamaa. Wewe kama uko na maoni yoyote, kile chenye unaona huyo jamaa afanyiwe, just tell me. But according to me, mimi nasema huyo jamaa afinywe, anyongwe, aishe. Na Mungu awabariki. Muwe na wakati mwingine. Wacha kwanza tuone hiyo show na tufurahie kabisa. Hata wale wenye walikuwa wanakosa usingizi sasa tutalala vizuri. Maana tumeshapata cult mmoja. Finya yeye. Mungu awabariki.